Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudia tarehe 1 20.
Okay, sahlan wa sahlan, mtazamaji mpendwa popote ulipo, mimi wako Mikeanns K254 na karibu kwa uchambuzi wa siasa ama uchambuzi wa Kenya hapa tulipo. Habari za hivi punde ni kwamba waweza pata kwamba President wetu William Samoei Ruto amsuta tena kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kule Kakamega. Angalia hii video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi. Karibu.
Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudia tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu? Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani, Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamani nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa nyumba ngapi hapa Kakamega, ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake. Kama mtu ni bure, si aende nyumbani? Kwa hivyo wale majamaa nimewauliza maswali. Unajua niliwauliza maswali juzi, wakasema ati mimi nawaonea. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana, ni 40. Sasa nimemuuliza na hii 40 umefanya nini? Eh? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Ah, huyo ni mtu bure sana bwana. Na hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya, nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Oye!
Mnasema tuko tayari? Kwa hivyo nyinyi Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na huyu Italanyi? Eh? Mnasema tuko pamoja? Hebu nione wale anasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi mimi nitakuwa hapa Februari kwa sababu niko na barabara nyingi nimeanzisha ujenzi wake hapa Kakamega.
I want to make it absolutely clear that our constitution already has a presidential candidate for our party. And that presidential candidate is clearly stated in the constitution of our party. And it is the party leader. And it is the party leader speaking. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone. So anybody who is preparing himself to go for presidential election in ODM, I think is misplaced. If they want to go for presidential candidacy, they should look for another party. But this particular party, the presidential candidacy is already decided by its own constitution.
Okay, swadakta mtazamaji mpendwa, nafikiri umeona hii video, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii video, kumbuka kusupport hii video kwa kusubscribe, kulike na kushare. Hiyo ndiyo support ambayo unaweza ipa hii channel, ndiposa tuweze kukua kwa ufasaha. Na unapo subscribe, kumbuka kubonyeza kengele, na ndiposa tutakapokuwa tukiweka video yoyote itaweza kukupa notification ya kukuweza kukujuza ni kipi hasa tumeweka kwenye mtandao. Swadakta sana kwa kunifuatilia video zangu. Swadakta moja kwa moja kwa uchambuzi wetu wa siku ya leo. President William Ruto alikuwa kwenye mchezo kule Kakamega na amsuta kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa kusema ya kwamba chama cha upinzani hakina ajenda na chama cha upinzani hakina jambo lolote ambalo wanaweza lifanya ili waweze kupeleka Kenya mbele. Na yeye akasema ya kwamba yu tayari kumenyana nao sako kwa bako na kuhakikisha ya kwamba amewamwaga wote wapinzani wake kwa uchaguzi mkuu unaokuja wa mwaka 2027. Na hivi ni mwaka mpya ambao tumeingia ikiwa ni tarehe 2. Kwa hakika na naweza sema ya kwamba siku zimewadia, si siku nyingi tu, bali tutakuwa na siku chache na tutaingia kwenye uchaguzi mkuu. Na Kalonzo Musyoka naye kanoa makali akisema ya kwamba tunakumbuka kwamba William Samoei Ruto kasema ya kwamba kila mtu aje na vile vitu ambavyo alivifanya, na yeye anajipiga kifua kwamba kuna nyumba za bei nafuu ambazo amezijenga, na vile vile kuna ajira kwa vijana ambayo amefanya ipo, na pia mama mboga wameweza kusaidika, wanabodaboda wameweza kusaidika, na kwa jumla taifa la Kenya limeweza kufaidika. Na hivi punde amesema ya kwamba Kenya inaenda kuwa taifa ambalo ni la tatu kwa ukubwa na kwa ushujaa wake ambao unaenda kulinganishwa na Uingereza. Kalonzo Musyoka aambiwa kwamba alete nini hasa amekifanya kule Ukambani, hata barabara ya kuenda kwake hajaiweka lami, na ni nini hasa atafanyia Wakenya kama yeye mwenyewe hajaweza kufanya ya kwake. Na Kalonzo vile vile kamjibu ya kwamba mimi sijawahi kuwa kwa serikali, na vile vile pia sijawahi kuwa ya kwamba nipo kwenye fedha za mgao, lakini yale ambayo nimeyafanya ni makuu mno, licha ya kusema sijafanya mengi, ila yale ambayo nimeyafanya nafikiri ninashinda hata wewe ambayo umekuwa mtu wa kutenga na ahadi zisizo timia. So mtazamaji mpendwa, kwa ni nani hasa anayeweza kufanya Kenya isonge mbele? Je, ni Kalonzo Musyoka ama ni William Samoei Ruto ambaye ni president wetu wa taifa? Swadakta kwa hakika kwa kunifuatilia sana. So pale jana tuliona ya kwamba kule Mombasa tuliona aliyekuwa ama anaye yule ambaye ni kinara wa ODM Oburu Odinga akisema ya kwamba yu tayari kuwania kwa chama cha ODM kuwania kiti cha urais, na akasema ya kwamba ni nani, kama kuna mtu ambaye anawaza ya kwamba ODM itasimamisha mtu mwingine ama amekuwa na hulka ya kusema ya kwamba mimi nitaweza kusimama kwa chama cha ODM, ajue ya kwamba chama kisha amua ya kwamba yeye ndiye atapeperusha bendera ya chama cha ODM. Na kwa wale ambao wanasema ya kwamba chama ki tayari kuuzwa, akasema ya kwamba hakuna chama ambacho kinaenda kuuzwa, na kama mtu anasema ya kwamba chama kinauzwa, je, hichi chama cha ODM kitauzwa kwa fedha ngapi? Kwa maana chama cha ODM ni kikubwa mno hata kisisemezeke bei yake. Na vile vile akasema ya kwamba if you are not ready to kufanya kazi na yeye, you are ready to go, the door is open. Je, Ni kweli Oburu Odinga yu tayari kusimama kwa chama cha ODM kama urais, kugombea urais mwakani mwaka 2027? Na je, yeye ndiye ataweza kumng'atua rais aliyopo, not Raila, sorry, rais uliopo saizi, William Samoei Ruto? Kwa maana tunaona ya kwamba cheche zimeanza kuonekana, na si cheche tu, ni jinsi maneno yanazidi kuenda ndivyo maneno yanazidi unga, na papo hapo utaona ya kwamba kwa matanga ya aliyekuwa kiongozi hapa Kenya ambaye ni Cyrus Jirongo, wengi wakasema, maneno yakasemwa mengi mno, hadi wengine wakasema ya kwamba yeye kifo chake kimeandaliwa tu hapa nchini, na wakasema Waluhya ama chama ama wazee wa tribe ya Waluhya wakisema ya kwamba wako tayari kuhakikisha ya kwamba mtu wao amezikwa na tochi na dawa zingine, ili kama kweli kuna mtu ameweza kufanya chochote ama kupanga kifo chake, naye pia akutane na mauti yake. So ni yapi hasa yataweza kutimia? Je, Kalonzo Musyoka ataweza kung'ang'ana na William Samoei Ruto ama ni Oburu Odinga? Hawa watatu ni nani ataweza kupeperusha bendera na afike kinyang'anyiro na hata akate utepe wa ukimbiaji? So dakta sana wako Mike Ans K254. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali kumbuka kulike, kushare na kusubscribe. Asanti, hadi kwenye video nyingine. So dakta.